Hongo. Asante sana. Nilimtaja Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida, atafuatana na Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nikushukuru kwa kunipatia hii nafasi na tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia, na tuzidi kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumjalia awe na afya njema na aweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa kweli anakwenda kwenye ufanisi wa kidijitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza awali ya yote nimshukuru na niwapongeze mawaziri wote wa hizi wizara, Mheshimiwa Ndalichako, Mheshimiwa Adolf Mkenda, Naibu Waziri Katambi na makatibu wakuu wote, katibu mkuu wa Wizara ya Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu, ndugu yangu au mwanangu Meja, na katibu mkuu wa Wizara ya Wanawake na Watoto. Mheshimiwa Mwenyezi Mungu wote awabariki sana, na bila kumsahau pacha mwenzangu mjapita ndio swala la fedha kwa watu wenye ulemavu. Lakini leo binadamu anakuambia asiyekuwa na shukurani basi atakuwa kidogo, basi sio mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Mimi ninamshukuru sana Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, ametekeleza kutoa pesa za mfuko kwa watu wenye ulemavu. Kwa kweli na mimi nimefarijika. Kwa muda wa miaka 10 huu mfuko ulikuwa hajaingizwa hizo pesa, na watu wenye ulemavu walikuwa wamekaa hawajui wanategemea nini. Lakini kwa kweli jana nimepata simu kuambiwa watu wenye ulemavu pesa zimeingia katika mfuko, na nina imani mambo yatakuwa super. Na hata timu yangu ya Tembo Warriors ambayo inataka kuingia katika AFCON inaenda katika, itaenda kufanya kazi vizuri. Mwenyezi Mungu azidi kubariki. Katibu mkuu wa fedha naye alisimama kidedea, mama Natu, kwa kweli nasema asante. Naibu katibu mkuu na yeye alikuwa anapambana nalo, lakini nasema Mwenyezi Mungu tusameheane kwa yote, lakini hakika tumefikia mwafaka kwa walemavu. Sasa hivi tuko kipaumbele, tuko kifua mbele, na tunaomba hizi pesa zisiwe mwaka huu, ni kila mwaka iwe ni mtiririko, hatutaki tena kuja kuzungumza mundani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumzia pesa za wamachinga. Machinga kwa Tanzania ni watu ambao wanahitaji msaada wa kusukuma katika biashara zao, mikopo na kila kitu. Lakini kitu kinachosikitisha sana katika upande wa machinga, hakuna database ambaye inaonyesha mpaka sasa hivi tuna wamachinga wangapi. Lakini kala palivyojaa watu pale wanafanya biashara ndogo ndogo, wale wote hawana vitambulisho. Lakini wanakata kila siku, wanalipa shilingi 1,000, ina maana kwa mwezi ni shilingi 30,000, kwa mwaka ni shilingi 360,000. Hii haihitaji hata mazungumzo. Hii hela ya 360,000 wanayotozwa machinga, ukiwa katika database ya wamachinga milioni 5, pigeni hesabu waheshimiwa wabunge, nalizungumza hili kila siku. Tuna pesa zaidi ya milioni 300 imekaa pembeni hivi. Zinakwenda wapi hizi pesa? Haijulikani. Hakuna hesabu ambayo inawaonyesha hizi hela zinafanya nini, hakuna. Watu pesa 360,000 ukizidisha kwa kweli ni hela nyingi ambazo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ana uwezo hela hizi akazifanyia wizara mbili bila kutegemea hela zingine zozote. Lakini mimi nashangaa, nazungumza zaidi ya mara tatu, hakuna mtu anayekuja kuniuliza. Mimi niko tayari kushirikiana nao, kufanya nao kazi ili pesa hizi ziende kwa wamachinga. Unasikia wewe mwaka huu tumekwama. Ninaomba tushirikiane kwa pamoja, wizara tatu: Wizara ya TAMISEMI ambao wao ndio wanakusanya ushuru, Wizara ya Fedha wanapokea ushuru, lakini vile vile Wizara ya Wanawake na Watoto, ili zile pesa zinazotoka kule pawepo na mgawanyiko maalum. Leo tunasema tunashindwa kufanya kazi, kutembelea mataasisi mbalimbali na shughuli mbalimbali ikiwemo ya ukatili wa kijinsia ambao unaendelea sasa hivi. Wizara mapato ya pesa walizotengewa ni ndogo, kazi ni kubwa, lakini bado kuna hela zinachezewa chezewa tu. Mimi nasema kabisa tuzungumze na data. Data hizi zitatusaidia kutuweka katika kuwa wabunifu na wasimamizi wa hizi pesa. Bila kuwa na ubunifu hapa, kwa nini unakopa nje? Wenzetu walikuwa wabunifu.
Na ailete akilini kwa kila siku tutakopa wakati tuna hela yetu, tuna hela ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifanya hesabu ndogo tu. 360,000 ukizidisha kwa watu milioni 5 tunapata karibu bilioni 1.8. Zinakwenda wapi hizi hela? Ni hela za ndani zinachezewa chezewa tu. Ukisema ile ambayo ililetwa shilingi 20,000, 20,000 kwa bilioni 3, watu milioni 3 ni bilioni 60, ni bajeti ya wizara moja. Lakini hela hizi zinachezewa, hazifanyi kazi, zinaingia katika mifumo ambayo haiko sahihi. Nimshukuru Mheshimiwa Rais na timu zake, sasa hivi kila wizara imefungua mtandao wa kidijitali. Hii mitandao ya kidijitali inafanya nini? Ni kwa ajili ya kuingiza hizi data na kuwa na uhakika ndio tunachokifanya, kwa zinaingia ndani ya data center ambayo itasaidia kujua jamani, katika hela za wamachinga milioni 5 wana vitambulisho vyao, na wala haina haja kuwawekea hela nyingi. Ukiwapa kwa mwezi shilingi milioni 5,000, ina maana kwa mwaka analipa shilingi 60,000. Zidisha 60 hapo ndipo kama mna calculator. Zidisheni 60 mara watu milioni 5, utaona hela hizo mabilioni of billions zinakwenda wapi. Mimi matumaini yangu tusimame kwa pamoja. Nchi ina uwezo wa kuweza kutafuta resource finding za pesa, lakini watendaji wengi wavivu wanashindwa kusimamia hiki kitu, kikawa kinaweza kusaidia kama revolving fund kwa kuwasaidia wamachinga wakaweza kutoka. Ninazungumzia sasa hivi hizi wizara, mimi baada ya kuingia, kumbe ni wizara ngumu kuliko wizara zote. Bahati nzuri mimi nimekuwa wizara ya kamati, na nilikuwa katika mjumbe wa kamati ya nishati na madini, nimeingia mali asili, nimeingia kamati ya local government clerk, wakati huo nilikuwa na Dr. Slaa. Kwa kweli kama kuna wizara ngumu ni hizi mbili, wizara ya wanawake, watoto na hii kazi vijana na watu wenye ulemavu ni wizara ngumu. Ninaanzia kwa wanawake. Tanzania tunaingia katika mazingira magumu sana ya ukatili wa kijinsia. Kila ukiamka watu wanauana, watu wanachinjana, watu wanatoa mpaka mtu ana mimba, anaambiwa mke wako ana mimba ya watoto pacha, toa watoto hawa utakwenda kupata utajiri. Yote ni ukatili, lakini bila kuwa na fedha watafanyaje kazi hii wizara? Kuna NGOs. NGOs Tanzania ziko 10,000, lakini hizi NGOs mapato yake ni 2.4 trillion. Zinakwenda wapi hizi hela? Zinaenezwa kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania ushoga unawezekana. Ni kwa kweli hizi hela zikaguliwe. Serikali isimame na hizi pesa ambazo zinaingiza katika ma NGO, na ma NGO yote haya yafanyiwe vetting. Hali ya ushoga Tanzania ni mbaya mbaya mbaya. Kwa nini nazungumza hivyo? Pesa nyingi zimepelekwa katika elimu. Mashule baadhi private school wamepeleka ma PlayStations, wanapeleka misaada ya vitabu, wanapeleka misaada ya vyakula, lakini sisi hatujui, na zinafanya kazi ambayo itakuja kuwafanya Watanzania tunayowategemea kizazi cha baadaye kuwa kimekufa kabisa. Kuna pesa zinakwenda kwa wasanii. Wasanii wengi unaowaona, mimi kwanza niwapongeze watu wa Arumeru, wakikuona mtoto wao anasuka nywele wanamkata zile nywele. Watu wa Arumeru wanabidi wapongezwe. Leo vijana, kila unapomuona vijana amevaa, amesuka nywele, amevaa pete, anavaa ndani koti la kike na mablauzi ya kike, tunawaona. Tunazungumza nini? Kimya. Tumeona huyo mama ameonekana jana anagawa vitabu Tanzania. Vile vitabu vyake anavigawa vinaeneza ushoga. Naomba serikali ituletee majibu, amechukuliwa hatua gani? Tumemuona yuko baba anakaa Masaki, ameoa watoto wa Kitanzania wawili, mmoja anaitwa Kevin, katika ile kamati ya Mwakyembe. Wale baba yule mpaka leo ajui amefanywa kazi gani. Tunaomba serikali.
Asante sana Mheshimiwa Riziki Lulida kwa mchango mzuri.
Naunga mkono hoja.
Asante.